Matamshi anasema leo
44D4 1 421 D Ben K R C K Town. Don't forget this is Secret of Future one on one interview. So leo niko somewhere Kakuma Refugee kama unavyoona ni 7 side. Leo niko na derby ya game mbili ambayo ni tough sana. Utatuambia ni jina gani na gani?
Haya tu, leo tunacheza ni Busara House, ninacheza na Mauzo FC.
So upande gani?
Mimi ni owner and the manager wa Busara House.
So unaweza kutuambia prediction ya game ya leo?
Ni must win. Ha? Unajua tuli lose game ya kwanza, which is game ya pili lazima tu win. Hiyo kitu nimekujia ni kuwin na ni must win today.
So kwa pasenti 100 tukupea asilimia ngapi?
100 because mimi sijakuja na doubt. Unaweza ona tu squad yangu. Sasa ni first half tumelead moja na itakuwa full time tutakuwa tumelead more than 3. Yeah, hivyo tu ni win win win.
So kwa timu pinzani, tuseme kwa timu pinzani, timu gani ambayo amini player gani ambayo unamkubali akikuwa ndani kutoa uwezekano wa ugumu kwenye kufunga?
Ni Awilo tu kwa sababu yeye ndo ana control your defend. Kama Awilo ako ndani basi defend yao iko sawa. But kama hayuko tunaweza wafunga hata 20 kwa sababu sio timu hii.
So tuseme different na kuwin game. Tunasema I mean award gani ambayo kuchukua unategemea kupata kama vile best player, best coach, vitu kama hizo?
Sisi best coach ni mimi kwanza. Unaweza ona tu vitu zangu. Players wangu wanapanga ball. Best defender atakuwa wangu ambaye ni Didier. Dogo unaona tu vile anafanya. Best goalkeeper ni wangu ambaye ni Matampi. Umeona save zake?
Na tukiangalia nani ni defender huyu Didi ambaye unamsema, kwa hiyo atakuwa best player.
Anaweza kuwa best player, best defender, anaweza kuwa kila kitu kwa sababu hakuna kwa hii ligi ambayo anamshinda.
Wapi? Kapteni yule bado anaendelea anaambia. Wanasema bado tutatoa tu. Inapigwa mbele huku. Vijana uacha. Unaenda mpaka nje.
Ndio tu game ya leo hivi ningeweza kucheza kweli. Lakini ile ba player mangamia.
Tubunge game na shamina wamuoshi tushikamere. Nabyo obona sango mubunda bakwetu wabuto mubunda.
Hapo chukiza yini?
Big game iliyokuwa na leo tunajua matokeo ilikuwa. So bro, ni aje?
Hapo hapo.
So kwa jina unaitwa nani? Labda tutupia tu brief introduction about yourself, jina, umetokea wapi, na kazi ambayo unafanya huku mtaani gani?
Okay, mimi naitwa De Jong. Mimi nakaa Kakuma tu. Mimi ni footballer. Nasimamia timu ya FC Mauzo.
So unaweza kutuambia nini kuhusu game ya leo?
Game ya leo ilikuwa poa. Yenyewe nimeshindwa ila nimekosa chance tu za kufunga.
Unaweza kutuambia umeshindiwa wapi zaidi?
Nilichogundua wachezaji wangu walichoka mapema sana, nimesababisha mpaka mimi kukosa ushindi.
So tofauti na kupigwa ama na matokeo ya game, kuna award ambayo una expect kupata kama vile best player, best defender, vitu kama hizo?
Mimi nitakuwa best player.
Sure.
Sure kabisa.
So kwa timu pinzani ni player gani ambaye ulikuwa unamuogopa zaidi?
Hakuna mchezaji nilikuwa nikiogopa kwa sababu wote nilikuwa naona ni wachache tu, wako chini sana.
Wow.
Yeah.
Sa prediction ya game ya ambayo inakuja itakuwa ipi kwa wewe unajua?
Mimi najua game ya kufuata itakuwa ni ngumu kwangu, ila nitafunga.
So unaweza kutuambia specific number ambayo utafunga ni 2, 3?
Nataka nichape watu tatu tu.
So tuambie, I mean player wenzako ambao bado hawajacheza, unaweza kuambia neno gani ili wajiandae kuhusu game ya kesho?
So mimi nitaambia watu wenye hawajacheza game ya kesho ya najua ni legend.
Ni legend, yeah.
Wajue kama kwenye uwanja kuna kushindwa na kufunga na kudraw. Kwa sababu wakubali matokeo. Kuna vile unaweza ka expect ufunge lakini ukashindwa na game.
Yeah.
So tukubali tu matokeo kama vile nimekubali leo. Hivyo tu.
Kwa ufupi ulikubali matokeo?
Yeah, nimekubali matokeo kabisa.
Ulipigwa ngapi kwa hiyo?
Nimepigwa 4-0.
So, thank you for your time, bro.
Okay.
And don't forget this is Secret of Future one on one interview. So I'm your host D44 D4 coming 41 Dumbe. Na nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.
Hawa watu hawa mwache kusema aseme kila boli unapata ukiona tu hivi achilia tu. Hapa sasa